Hivi ndivyo Miguel Gamondi akiwa anamalizia au akiwa anaongoza benchi lake la ufundi kushangilia ubingwa 30 kwa timu ya Young Africans kwa siku ya leo. Na Ramadhan Mbwaduke pamoja na Godlisten Muro tunasema kwamba kile ambacho tumekiona kimeshabiana na kazi kubwa ya usiku mchana, malalamiko, furaha, huzuni, lakini mwisho wa siku Yanga wameweza kuretain ubingwa wao wa 30, na unaweza kuona yote ambayo tunayaona haya yameonyesha jinsi gani klabu hii imeweza kufikia katika mafanikio hayo.
Yeah. Yeah.
Tulisikia japo kwa uchache katika zile interview ambazo zimekwenda, na ulikuwa kwa makini sana ukimsikiza Gamondi.
Yeah.
Nini kubwa kwake?
Pale kubwa alikuwa anazungumzia kwa sababu kadiri alivyoulizwa kuhusu mapenzi, mahaba kutoka kwa mashabiki. Anasema amefundisha maeneo mengi. Tunajua kule ukanda wa UNAF, amefundisha South Africa klabu ya Mamelodi. Lakini hii Yanga, mashabiki wa Yanga, yeye anaona kama ni kwake yeye anaona ni very special. Namna wanavyoipenda timu yao na kuiunga mkono, na pale inapokuwa na matokeo hasi, namna wanavyoreact, anasema kwake yeye anaona ni very special. Yani ni mashabiki maalum haswa na wamechangia kwa kiasi kubwa juu ya hiki walichokifanya, kwa sababu mwisho wa siku nafanya kwa ajili ya kuleta furaha kwa wananchi. Yes.
Well, tumewasikiza wachezaji wengi kwenye eneo hili, lakini tunasema kwamba pamoja na ubingwa huu wa Yanga leo zimepigwa mechi 8, na katika hizo mechi
Yeah. 8.
Yeah.
8 chati yetu ina utofauti
Kabisa.
Yes.
kwa ile ambayo tulianza nayo wakati ule, kwa maana ya kwamba Yanga wao wamepata ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Tabora, Simba wamepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kinondoni Manispaa,
Kabisa.
Yeah.
Azam FC wao wamepata ushindi wa goli 5-1 dhidi ya Kagera Sugar, lakini Coastal Union wametoshana nguvu na JKT Tanzania. Sasa haya matokeo ambayo yako hapa yametubadilishia vipi msimamo wetu?
Yeah. Mengine.
Kwa sababu cha msingi zaidi haya matokeo yameenda kubadilisha chati.
Yes.
Sasa tuipate chati yetu sisi iweze kutupa taswira ya kile ambacho kimebadilika.
Wow.
Wanakuambia on number one wala una discussion, bingwa kashafanya mambo yake.
Yes.
Yani kuna vingi vya kuzungumza, labda sasa hivi tutakuja kuzungumzia Aziz Ki na Feitoto.
Au na hapa kwenye moja kuwekwa C.
Kabisa.
Basi kwa shughuli hiyo.
Yeah.
Sasa tumeanzia kule kwenye nyekundu, turudi juu.
Na yes.
Mtibwa kakubali, si ndio?
Kabisa, kabisa.
Kakubali kabisa.
Kabisa.
Mtibwa
Je, kuna uweni yoyote?
Hakuna cha kwenye makaratasi wala cha kwenye nini, ndio basi.
Kwa hiyo no discussion about Mtibwa.
Hakuna discussion.
Haya, Geita Gold.
Bado ana nafasi ya kucheza playoff kwa sababu kuzifikia pointi 32 alizonayo JKT ambao ndo yuko kwenye mstari salama hawezi kuzifikia.
Kwenye makaratasi.
Pointi pekee ambazo anaweza kuzifikia amini Geita Gold ni pointi 28 ambao ni chini ya Kagera mwenye pointi 31 ambaye Kagera naye ameshuka kaja kupishana nafasi na huyo Mashujaa na JKT. Kwa hiyo Geita Gold nafasi pekee aliyokuwa nayo ni apate ushindi mchezo wa mwisho ili acheze playoff pekee.
Lakini wakati huo amuombee na huyu Tabora United.
Tabora United
Tabora anaweza kufika 30, sio?
Hawezi kufika. Hawezi kufika.
Tabora United 30, yeye pia hatakuwa na uwezo wa kuwa katika sehemu salama zaidi ya kucheza playoff. Kwa hiyo ukimtazama Tabora, Geita Gold nje ya Mtibwa ambao tayari tunavyozungumza ameshuka daraja kwa maana ya pointi alizokuwa nazo, hataweza kufikia hizo 27 za sehemu ya playoff, hata 25 zenyewe hawezi kuzifikia kwa mchezo wa mwisho. Maanake Geita, Tabora United pekee wanachoweza kukifanya ni kucheza kwenye playoff
Kwa hiyo mbili hizo ndo zitapishana, moja kushuka, moja playoff.
Tulikuwa na hesabu ya 32 ambayo sasa sio salama tena.
kabisa.
JKT Tanzania, Kagera Sugar, Mbwaduke.
Yeah, Kagera Sugar nao mechi ya mwisho ni muhimu sana kwa kujikwamua hapa. Vinginevyo wao ni memba watakuwa wa kudumu baada ya mechi ya mwisho wa playoffs, kwa sababu unajikuta wana point 32.
Ya 31.
Sasa I mean 31. 31, wakishinda wana uwezo kufika pointi
Wanaweza kufika 33.
34.
34.
34.
Maana yake ambao wengine wasiokuwa salama ni pamoja na wa juu yake, kwa sababu yeye ana uwezo wa kuzivuka hizi, kuzivuka hizi, kuzivuka hizi na kuzivuka pamoja na Dodoma Jiji, pamoja na mpaka
Mpaka namba 6 pale ambapo yuko Prisons.
yes, alimradi tu wao nao matokeo yao yawe ya kufungwa. Kwa hiyo wao washinde, alafu wao wafungwe, alafu yeye ndo achomokee huko. Kwa ufupi ni kwamba yupo katika hatihati.
ya kuwa kwenye playoff
Lakini
Na JKT Tanzania, kwa sababu hapa wakati mnapiga hesabu zipo kumbukumbu za nani anacheza na nani, kwa sababu Tabora ataenda kucheza na Mashujaa, sio?
kwa mechi ya mwisho. Kwa mfano Muro akukumbusha alivyoelezea Geita wanacheza nani? Na Azam.
Geita na Azam.
Na Azam.
Azam ambao
Wanahitaji cha kwao, lakini JKT Tanzania anaenda pia kucheza na Simba.
wanahitaji cha kwao.
JKT atamaliza na Simba. Simba akiwa nyumbani. Kwa sababu pale Meja Jenerali mstaafu Isamuhyo alifungwa 1-0 bao la Clatous Chota Chama.
Chama
Kwa hiyo JKT anakwenda kucheza na Simba. Mechi ngumu sana kwao kwa sababu Simba pia hii nafasi anahitaji, kwa sababu Simba anachohitaji walau kuzipata kwanza hizo pointi 3 bila kujua Azam atashinda, atasare ama atapoteza.
anaitaka hiyo. Yeah.
Kwa hiyo JKT Simba mechi nyingine dume kweli kweli. Yaani mechi nyingine ambayo ni ngumu. Lakini kwa hapa namba 4 na namba 5 mjadala umefungwa rasmi.
Confirmed.
Yeah.
Point pekee KMC anaweza akashinda nyingi ni 39.
Yeah.
So far so good Coastal Union.
Amekwenda mbele.
Kina Matampi. Yeah.
Shughuli imepita.
Yeah.
Naam.
Well, mimi ningependa tukae sana hapa, lakini neno moja ni kwamba pamoja na vita hivyo ambavyo vinaendelea hapa, Feisal Salum Feitoto na Azizi Stephen Key.
Yeah, yeah. Fitoto.
Naam.
To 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 wote wana mabao 18 sasa.
18.
Yes. Kwa hiyo mechi ya mwisho pengine inaweza ikaamua vinginevyo. Lakini kama wataendelea kubaki na mabao hayo hayo ya kutai, maana yake sasa ndio itakuja masuala ya kanuni pale mkitai, magoli yenu yakilingana mnafanya nini?
Yeah.
Lakini bado mechi moja hizo za mwisho, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons bila shaka, alafu na Simba hiyo wanaocheza nani na JKT, I mean Azam wanaocheza na Geita Gold. Hiyo itakuja kuamua sasa baina yao, kwa sababu wao tuna wateja wawili ndio wenye mabao 18. Au wengine waliopo chini Shentembo mabao 12, aje afunge mabao 7, maana yake ndo awapite, kwa sababu atakuwa
Yes. Maxi mwenye 10 apige bao 9 na wao wasifunge.
ndo aje apite, alafu wao wasifunge
Credit kwao ni kwamba wamevuka mabao ya msimu uliopita ya Saido pamoja na Fiston waliokuwa wamepiga bao 17.
uliopita.
Kwa hiyo wamevuka ile limit iliyowekwa msimu uliopita.
Na cha ziada wamevuka wakiwa na assists 8 7.
Lakini hapo tuendelee kwa kidogo tu, sababu wapo wengine ambao wanaulizia hapa, hivi mlivyoizungumza hii chati ilivyokaa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mfano naomba niweke kwa msisitizo, kwa mfano hii chati ilivyokaa hapo, hawa waliopo 11 12 wasipate ushindi katika mchezo wao unaofuata, alafu 13 14 wakapata ushindi.
Ndio. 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 Yeah. 12.
14 ataendelea kusalia pale pale kwa sababu atakuwa ameishia point 31.
Yes.
31.
31.
31 haziwezi kuvuka zaidi ya hapo kwenye mstari wa njano. Lakini walau 13 akipata ushindi, yes, atakuwa na 30 ambao hawezi kuvuka 31.
14 atakuwa na 30 Muro. Tabora akishinda atakuwa na 30. Atabaki hapo hapo.
Lakini namba 13 akishinda, kwa maana Kagera Sugar, alafu JKT na Mashujaa wakapoteza, atakuwa na 34, atakuja mbali kabisa.
Anakuwa na 34.
Pia atatazama pia kina Ihefu, kina Dodoma watakachokuwa wamekivuna. Kwa hiyo nimeelewa mrengo wa swali lako.
Yeah. Labda kingine pale nafasi ya pili ile. Zikilingana point. Kuna watu bado wana utata utata.
Hapo kwenye shughuli hapo.
Goal difference head to head iko hivi. Katika kanuni za ligi kuu msimu huu ni toleo la 2023 ukurasa wa 15. Ni sura ya 3. Kanuni ya 8 na vifungu 8 inaelezea juu ya mshindi.
Hiyo ni Mbwaduke Stats eh?
Yes, Mbwaduke Star Sports Next Level kwenye YouTube pia utakuta. Ni kwamba katika kipengele cha 3, kifungu cha 3 kinaeleza kwamba ikitokea pointi zimelingana, wanaangalia tofauti bora ya mabao ya kufunga na kufungwa. Hicho sasa kama nacho kikishindwa kutoa mshindi, wanakwenda kipengele kingine ambaye amefunga mabao mengi.
Mengi sahihi.
Hicho kikishindwa kupata mshindi ndio inakuja head to head mlipokutana nyinyi.
Mabao ya ugenini.
Kwanza head to head, nani amepata matokeo bora zaidi? Hicho nacho kikishindwa kupata mshindi, inakuja nani ana mabao mengi ya ugenini. Hicho kikishindwa kupata mshindi, inakuja sasa inaandaliwa mechi kwenye uwanja maalum utakaotangazwa na bodi ya ligi, mkutane.
Playoff.
Dakika 90 mkiwa mjapata mshindi, kipengele kingine cha 7 kina reflect kipengele cha 8 kwamba ni penalty.
Sawa.